Nifanye mpango sasa wa kwenda sasa kwa mganga kwa ajili ya kwenda kubadilisha masharti yale ya pete ili sasa niwe huru sasa na pesa zangu nafanya ninavyojua mimi, unaona.
Yaani sharti ambalo kubwa linakunyima raha wewe ni hilo la pete kutokuingia maji.
Ni la pete, kwa sababu wewe ilifikia kipindi hata kama naenda kuoga ndani na bomba la mvua, lakini nitaoga mkono mmoja ukiwa juu kwamba pete tu isiloane, unaona.
Kuna watu nafikiri watakuwa si wale Waswahili sana ambao tumekulia kulia kwenye mitaani mitaani, hawajui bomba la mvua. Bomba la mvua ni shawa, yale maji ambayo yanatoka kwa kutiririka hivi bafuni. Kuna wengine hawafahamu mambo ya bomba la mvua.
Basi kama hivyo. Kwa hiyo unakuta mkono mmoja lazima ni uweke ukutani au ni uweke juu ili ile pete isiloe. Au naweza nikawa nipo kwenye mambo yangu, lakini akili zangu zote kwenye pete ile kwamba isiloe, unaona. Baada ya hapo hilo swala lilikuja la pete, kutaka kuibadilisha sasa hiyo pete, unaona. Nimefanya mipango ya kurudi sasa tena kwa mganga, unaona. Kwa kama kawaida ile siku ambayo alikuwa ameniambia kwamba inatakiwa nirudi, nikaa nimerudi, unaona. Nikaa nimerudi mpaka kwa mganga, na ilikuwa ni usiku sana kweli. Akawa amenipokea, unaona. Baada ya kunipokea akanikaribisha, akawa amenipa chumba, unaona. Kunipa chumba, mimi nikaa nimelala. Basi kesho yake, baada ya kuamka kesho yake akaniita, nikaenda kwenye hicho chumba chake sasa, unaona. Baada ya kwenda kwenye chumba chake tukawa tumeongea mengi na kuhusu hilo sharti sasa. Akawa ameniambia sasa inabidi nijiandae, hilo sharti linaanza jioni, maana ilikuwa tena sio muda wa kupoteza, unaona. Basi mimi nilirudi na niliendelea na mambo yangu pale kama kawaida.
Sasa wakati ukiwa uko kwa mganga, nyoka kule nani ambaye anampa unga na nini na nini, ama unavizia siku ambazo si za Jumanne na Ijumaa ndo unaenda kwa mganga?
Kuhusu swala la chakula, nyoka yule alikuwa anakula masaa 24 kwa sababu unga, yani ilifikia kipindi kwamba nilikuwa na store ya unga kwa ajili ya huyo nyoka tu. Kwa hiyo unga ulikuwa mwingi sana. Kwa hiyo kwenye kile chumba nilikuwa na uwezo wa kuacha unga ambao, kwa sababu yule nyoka kwa siku alikuwa anatumia mfuko mzima, unaona, pengine labda hata na kidogo. Kwa hiyo mimi nikiwa na safari zangu ambazo naona hizi nitachelewa kurudi, kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kumwekea mule hata kumtengenezea sehemu ya hata mifuko mitano, nikawa nimeuacha ule unga, nimeumwaga pale kwa ajili ya yeye, unaona.
Yale atakavyoweza yeye.
Ehe, yale atavojua yeye sasa. Kwa hiyo na swala la kwenda kwa mganga kusema kwamba nimemwacha nyoka labda kwa zile siku ambazo inatakiwa labda ni
Akurambe.
hilo swala mganga yeye mwenyewe alikuwa anajua na akawa anasema hamna shida kwa kuwa unakuja kwangu, unaona. Lakini kama utaenda sehemu tofauti kwako itakuwa shida wewe, unaona.
Kwa sababu yeye ni ndo mmiliki wa hilo joka. Kwa hiyo bata zako ulikuwa unakula we, lakini siku ya Ijumaa na Jumanne utafanya utakapofanya, lazima utakuwepo hupo nyumbani.
Kwa hiyo yani nitakula bata vipi nijuavyo, lakini vitu vitatu ambavyo inatakiwa nivizingatie. Nile bata vipi, vitu vitatu ambavyo inatakiwa nivizingatie. Cha kwanza pete, cha pili yule nyoka, unaona. Unaona. Na kingine kurudi mapema. Yaani lazima nirudi mapema kwa ajili ya huduma ya yule nyoka, unaona. Kwa ni vitu ambavyo nilikuwa navizingatia sana. Yaani hata nile bata vipi, hata niwe na nani, unaona. Kwa hiyo baada ya hapo ilibidi nijiandae sasa, kwa kuwa jioni nimeambiwa na sharti, unaona. Basi nilikaa pale nikiwa na mambo mengine, lakini ile pale nilikoenda kwa yule mganga, na unakumbuka mwanzo kwamba kulikuwa na wanawake wengi sana, lakini mpaka kipindi hicho sikuona hata mwanamke mmoja. Cha ajabu Sikuwa hata na ule mudi wa kusema nimuulize labda mganga wale wanawake wako wapi.
Wako wapi?
Kwa hiyo nilikaa pale nikiwa peke yangu, maana mganga sasa alikuwa akishinda ndani tu yeye akiwa anatengeneza mambo yake. Unaona? Kwa hiyo nilishinda pale mpaka ilipofikia jioni. Baada ya kufikia jioni akawa ameniita mganga. Kaniita, nikawa nimeenda. Unaona? Baada ya kwenda pale mganga alikuwa amejifunika shuka jeupe na akawa amekaa kimya tu, haongei chochote. Kwa na mimi nikawa kimya sasa, nikajua labda pengine anaongea na vitu vyake au ana mambo yake. Kwa na mimi nikiwa pale, mara akatoa lile shuka. Akaniambia kuna masharti ambayo magumu sana, mizimu imeniambia, kwa hiyo utakuwa tayari? Nikamwambia ni masharti gani hayo? Akaniambia ni magumu sana, magumu sana. Basi nikamwambia nitajaribu, unaona. Basi akawa ameniambia kuna sharti moja ambalo ni ambalo inatakiwa ulifanye. Nikamwambia ndio, nakusikiliza. Akanambia wanatakiwa watoto mapacha, yani lakini akiwa wa kiume na wa kike. Nikaambia sawa, lakini wale watoto wawili wa kiume anatakiwa mkojo wake sasa akiwa bado mdogo kabisa, yani akiwa hata hajamaliza mwezi, mkojo wa yule wa kiume. Wa kike anatakiwa kile choo chake, unaona, haja kubwa yani wa kike.
Haja kubwa maana.
Nikasema kweli hii kali, sijawahi kuiona. Akanambia inatakiwa hivyo vitu, inatakiwa tuvipate, unaweza? Nimemwambia mganga, naomba unisaidie. Akasema mimi sidhani kama labda cha kukusaidia, inatakiwa uende kwenye wodi za wazazi, unaona, ukafanye huo mpango sasa. Basi sikuwa na jinsi, ikanibidi nitoke pale na kutafuta wodi moja hivi ya wazazi. Nikatoka sasa, sio pale tena, nikatoka ikabidi niende sehemu moja hivi Mkata. Hiyo Mkata sasa ambapo niko na kama kawaida nilikuwa nikienda naenda kwa wizi wizi, nisijulikane, unaona. Baada ya kwenda nilipata hiyo wodi, lakini siku hiyo ilikuwa hawatoi huduma, unaona. Kwa hiyo ikanibidi sasa nirudi tena, ikabidi nitafute guest, maana pale pale kulikuwa na guest, unaona. Nikachukua guest nikaa nimelala. Kwa kesho yake nikaa nimeenda tena kwenda kweli, nikakuta imefunguliwa na watu walikuwepo pale. Sasa nikawaza nafanyaje swala hili kulikamilisha, unaona. Kwenda pale, manesi aliniuliza, kaka, mbona umekuja hapa? Nikamwambia na mke wangu sasa sijajua kaletwa hapa au kapelekwa sehemu nyingine, mke ni nani? Lakini nikaonekana kama muongo sasa. Nikamwambia samahani nesi, mimi nilikuwa na shida, kuna dada tu namtafuta, lakini nimeona sijamuona, mimi naondoka. Akaniambia basi sawa, karibu tena. Ikabidi sasa nirudi niwaze nifanyaje. Basi akili haraka haraka ikawa imekuja kwamba inatakiwa niongee na nesi, unaona, niongee na nesi nimlipe kiasi chochote cha pesa ili anisaidie hilo swala, unaona. Baada ya hapo sikuchoka tena, nilirudi kwa yule kwa kule huko hospitali sasa.
Hospitali hiyo hiyo ilikuwa.
Hiyo hiyo ikabidi nirudi sasa. Baada ya kurudi sasa, kibaya zaidi sikumkuta sasa yule nesi, unaona, nilimkuta mwingine, unaona. Nikasema ili kufanikisha jambo langu hata huyu huyu sawa, sio mbaya. Kwa hiyo ikanibidi niongee sasa na yule, nikaongea naye Akaniambia ni swala ambalo litakuwa gumu. Unaona?
Mm.
Ni swala ambalo litakuwa gumu sana.
Mm.
Kwa nini unafanya hivyo? Wewe ni mshirikina. Nikamwambia hapana. Nika nimemdanganya kwamba mama yangu anaumwa sana, kwa hiyo inatakiwa hivyo vitu kwa ajili ya kumsaidia mama yangu. Akaniambia sawa, naweza nikakusaidia. Mimi utanilipa shilingi ngapi? Akanambia, nikamwambia wewe niambie tu nikulipe shilingi ngapi. Unaona? Yule dada akawa ameniambia kwamba nimlipe 500,000. Unaona? 500,000 ambayo kwangu mimi yani kama ya chai. Yaani nikaona sasa ikafikia kipindi mpaka nikashtuka. Kwa sababu ni hela ndogo, yani aliyoniambia ni hela ndogo, nika nimeshtuka.
Mm.
Hi, dada akaniambia kwani nyingi? Basi 300,000 niletee. Nikamwambia hapana, mbona unanitajia hela ndogo na kazi unayoifanya ni kubwa.
Mm.
Yule dada akaniambia basi nipe milioni. Nikamwambia basi sawa, mimi nitakupa milioni. Kwa hiyo dada mwenyewe, yani mimi nikawa namshangaa naye akawa ananishangaa sasa.
Kwamba yani wewe umeona kiasi kidogo, wakati yeye ndo anaona kama anakukomoa.
Anaona ananikomoa.
Mm.
Unaona. Kwa hiyo mimi nirudi kwenye begi na yani nirudi guest tena. Kwa hiyo nikawa nimechukua hela, lakini ilikuwa kama 1,100,000 hivi na 500,000. Nika nimezichukua zile, nika nimeziweka kama kwenye kimfuko, nikampelekea yule nesi, nikamwambia pesa yako hii hapa, naomba nikamilishie. Unaona?
Ukawa umempa 1,000,000 sasa.
1,100,000.
Ah, 1,500,000.
Yani nikamuongezea na nyingine. Unaona?
Mm.
Baada ya hapo yule dada mwenyewe kwanza huyo nesi alifanya kuchanganyikiwa sasa tena.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kweli alinifanikishia hilo swala, akawa ameniletea choo cha mwanaume ambacho kilikuwa kwenye kopo na choo cha mwanamke, yani nini wanasema haja kubwa ya mwanamke na haja ndogo ya mwanaume ambao ni mapacha.
Mm. Mm. Haja kubwa. Mm. Ambao ni mapacha. Ah, okay.
Unaona? Basi nika nimevichukua vile vitu, kwa nikawa nimerudi tena kwa mganga.
Mm.
Unaona?
Mm.
Baada ya kurudi kwa mganga,
Mm.
kama kawaida mganga lazima aliangalie vile vitu kupitia kwa jinsi yeye anavyojua. Niliona na fly tu. Unaona? Basi nikajihisi nimepatia. Yule mganga
Ukawa lile zoezi umelikamilisha ambalo lilikuwa ni gumu sana.
nimelikamilisha, lakini mganga alishangaa sana, kwa nini nimekamilisha zoezi gumu kama lile afu ni kwa muda mchache sana.
Mm.
Unaona?
Mm.
Basi baada ya hapo yule mganga akatengeneza jinsi anavyojua yeye, na aka kile choo jinsi, na kuna vitu ambavyo aliviweka ni vyeusi, kwa akawa amevimwagia kwenye mkono wangu, kwenye ule mkono ambao, kwenye mkono ambao nilikuwa nimevaa pete.
Mm. Mm. Yani ile haja kubwa na ile haja ndogo
Kwa kavimwagia kwenye pete pale sasa, afu ni mkononi sasa ni
vikiwa kama vilivyo, au alichanganya na dawa dawa zingine
kuna dawa ambazo alizichanganya, kuna vitu ambavyo alichanganya changanya, kwa akawa amemwagia hapa. Sasa akawa amechukua kitambaa na kufunga, unaona,
kwenye hicho kidole chenye pete.
kwenye yani ni kwenye mkono hivi wa kiganja hivi.
Ah, kiganja kizima hivi. Ah.
Kwa hiyo akawa amefunga sasa hicho kitambaa, ni harufu kabisa unaisikia, unaona.
Mm. Mm.
Kwa baada ya hapo akanambia, hapo umemaliza, lakini kuna kitu ambacho inatakiwa ukifanye.
Mzee sasa akawa amekufunga hayo madawa dawa sasa.
Akawa amenifunga hapo sehemu ya kiganja ambacho kina pete, unaona.
Mm. Mm.
Kwa baada ya hapo ilinibidi sasa nifunge safari kurudi, lakini kilikuwa ni kinyesi sasa, kile harufu ile da, na inatakiwa nipande basi, unaona.
Ukutakiwa upande gari, ukwenda na gari lako.
Hapana, sikuenda na gari, maana hizo safari zote ambazo huwa naenda kwa mzee huwa napanda basi, unaona.
Ah, unaenda na usafiri wa kawaida. Ah, unapanda tu usafiri wa public.
Kwa hiyo basi nikarudi mpaka sehemu ile ambayo huwa Mabasi tunapanda, nikawa nimepanda basi, lakini kila mtu alikuwa akinishangaa, maana ile harufu ilifikia kipindi sasa kwenye basi mpaka mtu anakuwa anaangalia kiatu chake labda kakanyaga kitu, unajua.
Harufu ya kinyesi ama harufu ya nini?
Ni harufu ya kinyesi kabisa. Yaani mimi mwenyewe ambaye nilikuwa nimefungwa, yani mimi mwenyewe ilikuwa inanipa tabu sana. Unaona. Lakini sharti la mganga hilo ambalo alikuwa anasema kwamba inatakiwa kile kinyesi mpaka nifike nacho nyumbani kwangu, yani nikatumie maji yangu kwa ajili ya kuoga. Basi ikabidi mimi niingie kwenye basi mpaka Morogoro. Sasa kufika Morogoro inabidi tena nikate tiketi sasa ndo ya kwenda Tabora, unaona. Kama kawaida nilikata tiketi
Ukiwa bado umefunga
nikiwa bado kimefungwa kile kinyesi na kinatoa harufu.
na bado kinatoa harufu.
Sasa ilifikia kipindi mpaka sasa nzi wakawa wananikera na mbaya zaidi, licha ya kuwa na pesa zangu na ujanja wangu wote, lakini siti ambayo nilikuwa nimekaa, nilikaa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mzuri sana, wa mjini wenzetu wanaita piskali. Dada ambaye alikuwa ni mzuri sana. Kwa hiyo naye ile harufu ilianza kumpa tabu sasa. Ilifikia kipindi sasa na yeye mpaka akawa kama anataka kunihama hivi, japokuwa na pesa nini, lakini ule mkono sasa mimi mwenyewe nikaanza kuona sasa huu unanipa tabu sasa, na sina cha, maana ulikuwa unanuka vibaya sana.
Unanuka.
Ilifikia kipindi mpaka zile siti ambazo nilikuwa karibu nazo, ilifikia kipindi unakuta wameweka watu vitambaa puani kwa ajili ya hiyo harufu sasa, unaona. Kwa ilinibidi nivumilie, unaona. Lakini yule dada ambaye nilikuwa nimekaa naye pale alipata tabu sana siku hiyo, maana alitamani kabisa kuihama hiyo siti kutokana na ile harufu. Kwa niliondoka, ile gari iliondoka kuelekea Tabora. Sasa kiwa njiani, japo changamoto ndo hizo, ilifika kipindi kwamba hata kula nilikuwa sitaki sasa kula, njaa inaniuma, lakini siwezi nikala, nakula vipi sasa nikiwa na kinyesi mkononi, unaona. Tulienda mpaka tulifika, nakumbuka tulipofika Singida, maeneo ya Singida, pale watu sasa ikafikia kipindi sasa wanataka sasa kunishusha, unaona, kwamba hapana, hii harufu imezidi sana, unaona. Na gari ilisimama kabisa kwa ajili ya kutaka kunishusha, unaona.
Sasa wanakushusha vipi na tayari umeshalipa nauli yako?
Sasa harufu ya kile kinyesi, alafu licha ya kile kwamba walikuwa tayari kunilipa, unaona.
Watakulipa sasa.
Lakini mimi nilichokifanya kwamba nikamwambia konda, mimi nakuongeza hela, sawa, mimi nakupa hela. Konda akaniambia, bwana, kama unanipa hela ili wavumilie hao bwana, wewe mimi nipe hata 200,000. Sasa ananitajia 200,000 wakati 200,000 mimi kwangu ilikuwa ni kitu cha kawaida, unaona. Kwa basi nikawa nimetoa kama 500,000 hivi, nikamwambia mimi ili nisisumbuliwe, chukua 500,000 na ile zile siti za kule nyuma mimi naomba nikae nyuma kabisa mwisho, ila nikae mimi mwenyewe kwa wale wahamishi, unaona. Kwa hiyo ilifikia kipindi sasa jamaa kuona nimempa 500,000 na hiyo ni nje ya bosi, kaona kwa nikaa nimeachiwa sasa zile siti za kule nyuma, unaona. Kwa hiyo nilikaa kule nyuma nikiwa mimi mwenyewe sasa na ile harufu, watu wakibaki wananishangaa wengine. Sasa cha ajabu kwamba ilifika kipindi kuna wengine wakaanza sasa kunipiga picha. Unaona.
Unatoa harufu ya ajabu. Hizo harufu zimechagizwa ama zimeongezwa na zile dawa za mganga, maana kinyesi cha mtoto si kawaida kunuka hivi.
Nafikiri ni zile dawa ambazo alikuwa ameziongeza mganga, unaona. Na zile dawa zile alizokuwa ameziongeza mganga na kuchanganya kile kinyesi kile, kwa Kinanuka sana, yani kilikuwa kinanuka sana. Basi niliondoka pale mpaka nilipofika Tabora, unaona. Baada ya kufika ikabidi sasa moja kwa moja nitoke pale nichukue taxi. Pia taxi naye akaona sasa hii harufu bwana, napokupeleka bwana huko inabidi mimi uniongeze hela. Nikamwambia sawa, mimi nitakupa 50,000, na ni sehemu ambayo nilikuwa sio mbali sana. Kwa hiyo ilikuwa ni nauli kama 5,000, lakini mimi nikamwambia mimi nitakupa 50,000 twende. Kusikia 50,000 akaona bora nivumilie hapa. Kwa hiyo akawa amenipeleka mpaka kwangu. Baada ya kufika kwangu, swala la kwanza mimi lilikuwa ni kuoga. Kwa hiyo ikabidi haraka sana niingie kwa ajili ya kujimwagia maji, oga, nikajiosha vizuri safi. Kwa hiyo nikawa safi kabisa. Baada ya hapo kama kawaida ikabidi nirudi kwenda kumwangalia yule nyoka. Kwenda kumwangalia yule nyoka, unga akawa amemaliza. Kwa hiyo ikabidi nimwekee unga mwingine. Na kesho yake ambayo ilikuwa siku hiyo ambayo ilikuwa ni Jumatatu, kesho yake Jumanne. Kwa hiyo inatakiwa ashibe sana. Unaona. Baada ya hapo kama kawaida yangu niliendelea, nilitoka siku baada ya kumwekea yule nyoka na kwenda kuendelea na starehe zangu sasa kama kawaida. Nilikuwa ni mtu sasa wa kujirusha viwanja sababu pesa
Na muda huo sasa unaruhusiwa kunawa, kuoga, yani utakavyofanya wewe.
sasa kuoga sasa vyovyote nitavyofanya mimi. Lakini kumbe sharti lile sasa ina maana kumbe lile ndo lilikuwa sharti sasa la mimi kwenda kuivua ile pete, kwamba nikae na kile kinyesi mpaka sehemu ambayo nitapofika ndo nioge sasa na ile pete ndo niitoe, unaona. Lakini ile pete kwamba inatakiwa ni hifadhi tu.